Na kimsingi kwa kweli mimi sikuwa na mpango wote wa kutaka kujibu, kwa sababu unajua lazima ufike mahali uonyeshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au shule yake ni ya mashaka. Jana tarehe 24 ya mwezi wa pili palikuwa na kikao maalum cha baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili bajeti ili kuweza kutekeleza masuala mbalimbali ya wananchi. Na kwa nafasi yangu kama mbunge pia ni mjumbe wa baraza la madiwani, niliweza kushiriki kwenye kikao kile. Mchumi wa jiji akaweza kuwasilisha bajeti ya baraza la madiwani na tukasikiza mapendekezo hayo, na mara baada ya hapo nililazimika kutoka kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine ya kijimbo, na hasa kuzingatia kwamba ajenda ya msingi ilikuwa imekamilika. Lakini baadaye nikaja kupata taarifa kwamba ndugu Paulo Makonda aliweza kuhudhuria kikao hicho, na dalili zote zikaonyesha kwamba kuna watu wake ambao alikuwa amewatengeneza ili waweze kuzungumza hayo masuala ambayo yamezungumzwa. Na kimsingi mimi binafsi nimeona ni vizuri nikatoa ufafanuzi, kwa sababu katika hali ya kawaida mtakumbuka siku ya Jumamosi nilikuwa na ziara tarehe 22 kwenye kata ya Muriet kwenye mtaa wa Mashariki. Ni ziara ambayo imekwenda kuangalia kwa ujumla wake eneo ambalo tumelinunua kama serikali kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi. Na hilo eneo lilitusumbua kwa muda mrefu sana, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao wanafahamika walikuwa wana njama za kutaka kuzidisha gharama za ununuzi wa eneo hilo, na walitaka linunuliwe kwa milioni 552. Na kwa ujumla wake, kwa sababu mimi nikiwa mwakilishi wa wananchi, kazi yangu ni kuwa jicho la wananchi, kulinda maslahi ya wananchi, tuliweza kusimama kidete kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwepo TAKUKURU pamoja na Tume ya Maadili kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kuzuia wizi huo, kitu ambacho baadaye tulifanikiwa. Badala ya eneo kununuliwa kwa milioni 552 kwa eka 5, tuliweza kununua ekari 6 kwa milioni 300. Kwa hiyo utaona pale tumeweza kuokoa zaidi ya milioni 252 na eka moja ya ziada. Sasa kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamepanga dili la kuweza kupata hizo fedha kinyume cha utaratibu, kwa katika hali ya kawaida ya kibinadamu ni lazima wajisikie vibaya, lazima wachanganyikiwe na hawana namna yoyote ya kunifanya chochote. Kwa hiyo wakaona pengine fursa pekee waliokuwa nayo ni kumuita ndugu Paulo Makonda kukaa nao pale na waweze kwa namna moja au nyingine kuweza kutoa kiu yao. Na wanajulikana watu hao ambao hawazidi watu watatu wanne ambao wamefanya jambo hilo. Kwa hiyo kwa ujumla wake nitoe tu rai kwa chama changu lakini pia na kwa serikali kwamba mimi ndio mbunge ambaye niko madarakani nawajibika kutekeleza wajibu wangu kama mbunge, na kama kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote ambaye anatamani nafasi ya ubunge, hakuna mtu anayekatazwa. Cha msingi tu asubiri wakati ufike, utaratibu utatangazwa, alafu aje uwanjani aone kama ngoma ya kitoto inakesha. Na sisi wengine kwa sababu tuna uzoefu na masuala ya siasa, wala hatuna wasiwasi wowote. Na ukiona mtu anaanza kutafuta madiwani, anawaambia eti anawatengeneza wamuombe kwamba agombee, kwa sababu madiwani wa nafasi yao wanaweza kumchagua tu mwenyekiti wa halmashauri au akamchagua meya, ila mbunge anachaguliwa na wajumbe pamoja na wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye yuko tayari, tunamkaribisha, kwa sababu sisi tuko imara, tumefanya kazi ya kutosha, tumelinda maslahi ya wananchi kwa kiwango cha kutosha, tumezungumza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan akaipokea na akaleta fursa nyingi kwenye jiji letu. Tunajengewa uwanja wa mpira, barabara za lami zinajengwa Ndengo Sheraton, nenda kule Ola City. Tumejenga shule mpya za sekondari jiji la Arusha 5, tumejenga shule mpya za msingi jiji la Arusha 3, lakini na bado pia tuna mipango ya kuendelea kupeleka maendeleo mengi zaidi. Tumeendeleza barabara za Kijenge, Ngulelo, Boma Siala, ukienda kule kona ya Xelian, kwenye vituo vya afya tumepeleka vifaa mbalimbali, tumeboresha kituo cha kule Mkono kule Telat, tumeboresha hospitali yetu ya Mount Meru, ambayo yote hayo ni matunda ya kuwa na mbunge makini ambaye amekwenda bungeni, amejenga hoja, serikali ya Daktari Samia ikasikia na mwisho wa siku tukaona matunda yake. Kwa Kwa hiyo kuna watu wakiona kazi na kwenda, wananchi wanatukubali, kwa hiyo wanataka kutumia kivuli cha mamlaka yao kutaka kutuchafua na kuleta ajenda ambazo hazina kichwa wala miguu. Na kimsingi kwa kweli mimi sikuwa na mpango wote wa kutaka kujibu, kwa sababu unajua lazima ufike mahali uonyeshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au shule yake ni ya mashaka. Sasa kwa sisi ambao tuna uhakika na shule zetu, kila jambo linapotokea tunahitaji kwa kweli kutafakari na kufikiria na kuangalia impact ya kila kinachofanyika. Ndio maana unapoona sasa kama kuna watu wazima wanakwenda kwenye vikao wanatoa mpaka machozi, lazima uelewe kwamba kuokoa milioni zaidi ya 200 sio jambo dogo. Kwa hiyo inawezekana mtu alikuwa ameshapanga, ningepata zile hela ningefanya moja mbili tatu kwa maslahi yangu binafsi. Kitendo cha kukikosa, ukimwona analia, kwa sisi ambao tunafahamu hasara walioipata kwa kuokoa fedha zile, tunaona kabisa yale machozi yalikuwa yanastahili.